Nyoka ndiye aliyebeba sumu ya mauaji, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye katika ufalme wa Mungu alikuwa na fikra za kuua toka kuumbwa kwa dunia, isipokuwa Kaini peke yake ndiye aliyeanza kutengeneza silaha zote za mauaji ya binadamu.
Amen. Ndio. Hayupo. Peke yake. Tufundishe mwalimu.
Ni Kaini ametengeneza, ni uzao wa Kaini.
Amina.
Angalia sasa hivi mabomu yanatengenezwa mpaka nyuklia, ambayo ikipigwa hapa inaharibu mpaka kizazi cha saba, inafuta mpaka kizazi cha saba.
Wewe hapa, wewe Ndio.
Wakizaliwa watu wanazaliwa watu walemavu, manake wanabuni kuangamiza watu na silaha za maangamizi tu.
Amen.
Hakuna watu ambao ni uzao wa Kaini unaobuni mafanikio au maendeleo, ni kuua watu, kuharibu watu, kuangusha mataifa.
Hayupo. Watu. Ndio.
Ndio vita wanayoifanya usiku na mchana.
Ndio.
Na silaha zote za mauaji wanazozitengeneza sio za kuua simba wala tembo, wanyama wakubwa wa porini, wala kuua twiga, wala nyati, ni binadamu.
Kabisa kabisa. Ndio. Hapana. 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 Ndio.
Tengeneza silaha zote za kuua, kuangamiza maisha ya wanadamu. Na sasa hivi wanatengeneza mpaka vyakula vya kupunguza idadi ya watu duniani.
Amen. Ndio. Yesu tusaidie. Yes.
Wanatengeneza magonjwa, na magonjwa yanayokuja sasa hivi ni magonjwa hatari kuliko HIV na corona, ambayo ni kupunguza idadi ya watu duniani.
Ndio. Ndio. Yes.
Na hiyo ndiyo mbinu ya mpinga Kristo.
Amen.
Haya mambo yote unayoyaona,
Ndio.
siasa hata Marekani zipo.
Zipo.
Tunaelewana vizuri?
Tunakuelewa.
Tena kuna vyama vina nguvu sana, lakini huwezi kusikia wameuana, huwezi kusikia wamemwaga damu.
Vipo. Haiwezekani. Ndio.
Lakini mbinu hii wanaoileta huko Afrika ya siasa za uchwara, za kumwaga damu za watu na kuua watu, yote hii ni mipango ya kupunguza idadi za watu duniani.
Wewe Ndio. Yes.
Angalia huku Kongo, watu wanauana.
Amen. Wanauana. Yes.
Wanaouana Kongo sio Mtanzania na Mkongo, ni Mkongo kwa Mkongo na majirani zake pale, ambao wakoloni hawa ndio waliokuja kuweka mipaka, lakini sisi sote tulikuwa ni ndugu.
Ndio. Hapana. Ndio. Amina. Ndio.
Mrwanda na Mkongo ni ndugu.
Ndugu.
Mrwanda na Mganda ni ndugu.
Ndugu.
Mburundi na Mkongo ni ndugu. Ni mipaka tu, ramani walikuja kutenga wakagawana kama vile watu wanavyogawana mashamba.
Amen.
Alafu sasa ndio wakaanza migogoro Yale maeneo yenye mali na utajiri mwingi ndio sehemu ambayo wanatengeneza ugomvi, alafu silaha wanatengeneza wenyewe wanazipeleka Alafu wao zikiendelea kurindima, wao wanachukua dhahabu, wanachukua madini, wanapeleka kwao.
Hapo. Ndio. wenyewe. Ndio. Kumbe
Watu wanauana, wanamwaga damu.
wanauana, Ndio.
Ukiangalia saa nyingine video na picha zinazotumwa, unaona watu wamepasuliwa vichwa.
Ndio. Wewe.
Mimi nina mapicha, nina watu wengi wananitumia kwenye mitandao, kwenye nini. Ukiangalia hizo video na picha utaona huruma.
Yes.
Watu wamepigwa risasi, vichwa vimepasuka.
Ndio.
Lakini wanapigania utajiri wao.
Amen.
Wanaowapiganisha ni ngozi nyeupe, wanawaletea silaha, wao wanakuja kuchukua madini wanaondoka nayo.
Ndio. Yes. Hapo. Yes.
Lengo tuishe, tumalizike, waweze kutawala ulimwengu.
Ndio. Wewe.
Na mimi nasema hivi, imefika kipindi uovu wao unakwenda kufika mwisho, na Mungu atairudisha nuru Afrika.
Ndio. Haya. Aya. Aya.
Na ule utajiri wote walioiba utarudishwa Afrika.
Wote. Amina.
Kama vile walivyouhamisha, kuna wakati tena watahamisha wenyewe kurudisha huku, kwa sababu zile chuki na hila wanazotutengenezea Mungu atazihamishia kwao, atazirudisha kwao.
Aya. Aya. Ndio. Oho. Aya.
Mungu ni Mungu wa kisasi, hawezi kutuacha tuishe kama kuku.
Amina. Hawezi.
Lazima itafika mahali atageuza kibao.
Ndio. Aya.
Ile hila wanazotufanyia zitaanza kuwala wenyewe.
Ile. Aya.
Maandiko yanasema wakulao nao wataliwa, manake zamu yao inakuja.
Ndio. Wataliwa. Inakuja, inakuja, Inakuja.
Zamu yao inakuja.
Ndio.
Na Afrika utajiri utakuwa ni mkubwa sana.
Aya. Amen.
Siku zinakuja.
Ndio.
Kuanzia mwaka 2027, 28, kuelekea mpaka 30.
Aya. Wewe. Ndio.
Afrika inakwenda kuinuka.
Aha. Wewe.
Tanzania ndio itakayoongoza.
Aha.
Hautaki kuitikia sawa sawa, itika vizuri.
Amina.
Nasema hivi, utajiri unarejea.
Ndio. Tanzania.
Heshima inarejea.
Afrika.
Thamani yetu inarejeshwa.
Tanzania.
Afrika itakuwa na thamani kuliko mataifa yote yaliyoendelea.
Amina.
Na hili ndio neno la Bwana kupitia maombi haya ya siku 21. Mwaka 2027 itakuwa ni mwaka wa kupenya, Ni mwaka wa kupaa, Ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kufanikiwa.
Penya. Amina.
Manake silaha zote za wachawi, silaha zote za waganga na washirikina zote zimetiwa nguvuni. Hawana jeuri tena. Kama adui wa familia yako ni mchawi wa familia yako, biashara yake inaanza kumalizika kuanzia leo. Piga kelele, sema imalizike na isirudi tena.
Imalizike na isirudi tena.
Piga sauti, sema imalizike na isirudi tena.
Imalizike na isirudi tena.